Naam, karibu tena katika Dira ya Magwiji usiku wa leo. Kumbuka pia unaweza kuendelea kujiunga nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na pia vile vile at Wanjiru Mbugua. Tukisonga mbele, Truphena Muthoni ameivunja rekodi ya dunia ya Guinness kwa muda mrefu zaidi aliyotumia kukumbatia mti. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 21 alivunja rekodi ya saa 24 na dakika 21 iliyokuwa ikishikiliwa na Abdul Hakim Awal kutoka Ghana hivi leo saa 12 na dakika 32 jioni ya leo. Muthoni amesema hajakamilisha safari yake kwani ananuia kuweka rekodi mpya ya saa 48. Kukumbatia miti kunasemekana kupunguza msongo wa mawazo, kuboresha kinga, kupunguza shinikizo la damu miongoni mwa manufaa mengine. Tazama.
Kwa muda wa saa 24 zilizopita, bustani ya Michuki katika kaunti ya Nairobi imekuwa na mgeni asiye wa kawaida. Truphena Muthoni mwenye umri wa miaka 21 amekuwa akikumbatia mti huu tangu jana saa 12 na dakika 10 jioni. Baada ya saa kadhaa za ustahimilivu, hatimaye alivunja rekodi ya kukumbatia mti kwa saa 24 na dakika 21, rekodi ya dunia ya Guinness inayoshikiliwa na Abdul Hakim Awal kutoka Ghana, rekodi aliyovunja leo hii saa 12 na dakika 32. Lakini kwa nini akumbatie mti?
I'm trying to encourage people to embrace the culture of tree hugging because it is good to boosting our mental health and also, yeah, recharging ourselves. Because now we have urban development that is killing the natural resources. So I want people to really go back to nature because it's the real healing. It has a real healing power. Because also I'm a mental health survivor and I found solace in nature.
Hata hivyo, safari yake ndefu inaendelea hata baada ya kuvunja rekodi hiyo.
I'm here to continue and set a new record of 48 hours. So I'll complete this record as at tomorrow, 6 p.m.
Wakati wa safari hiyo, Muthoni hali chakula, kulala au kwenda msalani.
Because I have practiced that for 5 months. Like I've practiced standing for long hours. I've practiced not eating. I've trained my body to stay without meals and even drinks by fasting and sometimes having a one day meal, one meal a day. And also I've trained myself to not go to the toilet for 48 hours. So I know it's all in the mind. So I've trained my mind to know that it's here for 48 hours. Yeah.
Ingawa safari hiyo inaonekana kuwa ya upweke, marafiki zake mara kwa mara hukaa naye, huku usiku wakilindwa na maafisa wa shirika la misitu nchini.
I've been here since morning and we've been talking to her, encouraging her, we've been cheering her up. Yeah, and we have been keeping her busy so that she doesn't give up.
First of all, I was very surprised and I was very happy for her doing it as well, because it's really bringing a new perspective. The hugging of a tree is bringing the awareness of mental health as well as the connection with nature.
Yeah, we've been here since yesterday before she started, and some of us left late, and then the scouts that were here at night to cheer, and they'll be coming also to today.
Kabla ya kuthibitishwa kwa rekodi ya dunia ya Guinness, kutakuwa na uhakiki wa kina wa ushahidi uliowasilishwa na Muthoni, ikiwa ni pamoja na picha za video, taarifa za mashahidi, vipimo kamili na alama za nyakati miongoni mwa nyingine. Kwa saa kadhaa Truphena Muthoni ameukumbatia mti huu. Ni shughuli ambayo anasema licha ya kusaidia katika kutoa hamasisho kuhusiana na umuhimu wa kutunza mazingira, vilevile inasaidia katika kuimarisha afya ya kiakili. Nancy Okware nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka katika bustani ya Michuki, Nairobi.